Aina za bawasiri ni hizi zifuatazo. Bawasiri ina aina mbili, ambao tunasema kuna bawasiri ya ndani na bawasiri ya nje. Bawasiri ya ndani ni bawasiri ambayo unaweza hata wewe unayeniangalia ukawa nayo hapo lakini hujui, kwa sababu hii mara nyingi inakuwa haina dalili, lakini pia kuna wakati inatoka kule ndani inakuja huku nje. Kwa hiyo hiyo tunaita ni bawasiri ya ndani, kwa sababu inaweza ikawa ni damu ikawa inatoka sehemu ya tundu la haja kubwa, hiyo ni bawasiri ya ndani. Lakini pia inawezekana kukawa na kanyama kanatoka sehemu ya tundu la haja kubwa, hiyo pia ni bawasiri. Lakini sasa kuna bawasiri ya nje ambayo yenyewe inaonekana kwa nje, yani kwa nje unaona kama uvimbe fulani, lakini ule uvimbe umeanzia kule ndani. Yaani ni kama vile jipu unavyoliona jipu, kwamba kwa hapa utaona jipu lakini halijaanzia hapa, limeanzia huku ndani. Kwa hiyo bawasiri ya nje muonekano wake ni nje, yaani kwamba kule nje mtu akiona tu ule uvimbe anajua hii ni bawasiri. Sijui umenielewa eh? Ndio maana tunasema ni bawasiri ya nje, lakini yenyewe inakuwa ni uvimbe ambao huo uvimbe inakuwa ni mishipa imepasuka na kutengeneza uvimbe. Sasa ule uvimbe unaweza ukawa uvimbe ambao hauna kitu, yaani ni uvimbe tu unavimba, lakini pia inawezekana ukawa ni uvimbe ambao umejaa damu, na huu ambao umejaa damu unakuwa na maumivu sana kuliko ule ambao unakuwa haujajaa, yani hauna damu ndani yake. Kwa hiyo ni bawasiri ya ndani na bawasiri ya nje. Sasa ile bawasiri ya ndani huwa ina mchezo wa kutoka nje. Kuna mtu ambaye anaweza kuishi na bawasiri ya ndani hata miaka 10 bila kutoka, lakini baadaye ikatoka, kwamba hapa mwanzo akawa anaona tu akienda chooni anatoa damu, sawa, hasikii chochote, hasikii maumivu, hasikii nini. Yaani anaweza akakaa nao hivyo, anatoka tu damu mara moja moja au anatoka damu mara kwa mara, lakini hajui. Na ndio maana wengi wanapuuza, anaona kwamba si damu tu, mwingine aangalia hata choo chake, kwa hiyo anatoa damu lakini mwenyewe afanyaje, hajui. Lakini bawasiri hii ya ndani huwa sasa inaanza kutoka nje, inakuwa na steji 4 ambazo inakuwa inatoka. Ambapo stage ya kwanza ni kwamba hiyo bawasiri inaweza ikawa humo ndani bila wewe mwenyewe kufanyaje, bila kujua. Lakini yani stage ya pili ni pale ile bawasiri, kwa sababu bawasiri tunasema ni nyama ile, sawa, ni ile mishipa imepasuka ndio imetengeneza ile nyama. Kwa hiyo ile nyama inaanza kutoka na unapomaliza haja, yani unapochuchumaa kwa ajili ya haja kubwa, kinyama kinatoka, sawa. Ukimaliza tu kinarudi chenyewe. Hiyo ni stage ya pili ya bawasiri ya ndani inataka kutoka nje. Stage ya tatu inakuwa ni kwamba hiyo bawasiri inakuwa ukichuchumaa kwa ajili ya kutoa haja kubwa, yenyewe kinyama kinatangulia kutoka. Ukimaliza ukajiosha, kile kinyama kinaendelea kuwepo pale nje mpaka ukiingize na kidole kukirudisha ndani. Hiyo ni bawasiri ya ndani, iko stage ya ngapi? Ya tatu kutoka nje. Lakini stage ya nne ni pale kinyama kile kinapokuwa kimekaa pale nje kama kimkia, kama kinyama, kama sijui nisemeje, kama kingozi, kinakuwa kipo pale muda wote. Sawa? Kwa hiyo hiyo ndio bawasiri ya ndani, kwamba bawasiri ya ndani huwa na bawasiri ya ndani ni kwamba inakuwa ndani lakini mwisho inatoka nje. Lakini bawasiri ya nje inakuwa ni uvimbe ambao unaonekana kwa nje kule kwenye tundu la haja kubwa. Kwa hiyo hizo ndiyo bawasiri mbili. Kwa kifupi tutasema hivi, bawasiri ya ndani ni ile bawasiri ambayo inatoka kinyama au unatoa choo chenye damu. Na bawasiri ya nje ni ule uvimbe ambao unakuwa kwenye tundu au karibu na tundu la haja kubwa. So nadhani mpaka hapo umeshajua kwamba kuna bawasiri ya ndani na ya nje, na hizi bawasiri zinatofautiana kwamba inaweza ikawa ina maumivu au isiwe na maumivu yoyote. Endelea kukaa hapa, utanielewa kwa sababu kuna video zingine zinakuja zitaelezea kwa nini wengine wanapata maumivu na wengine hawapati maumivu yoyote. Lakini pia kama wewe tayari una tatizo la bawasiri, basi chukua namba yangu bao nipigie niweze kukusaidia, kwa sababu najua jinsi gani ya kuwasaidia watu ambao wanaishi na bawasiri.